Kutegea kazi. Twakimbilia ndani, eti kutafuta kazi. Kazi kuepuka ukame, ambao mengi umetuletea. Kiu isokwisha na damu kugandisha, kwa ukiwa unaotisha, pia ngozi unyausha, hata matumbo kusongolesha. Ng'o, ngo, ngo, tunabisha, kimya. Lango limekomewa komo, madirisha yamezindikwa ndi, hakuna wenyewe, hakuna kazi. Hakuna wenyewe, hakuna kazi. Tutaingia wapende wasipende. Naam, miale ya hisi zetu inapenya. Tunaona nyumbani wamejaa watende, wenye haiba na mbwembwe tele, nyuso mithili ya miele. Mikongo mbele mbele, lakini mbona wafungui? Mnururisho unapenya. Sasa tunaona aliyeshika mwananchi. Penye fumbo la maneno, mwenzake hana neno. Anafuma mshono, pembeni mwingine anasimulia vitimbi vya Jumamosi. Naye wa vyombo masikioni anayumba kwa midundo ya kizazi kipya. Alafu viti, kuna viti bila watu. Kumbe viti huvishwa makoti? Kwa mbali kuna kundi. Songa linachemsha kama tindi, lalama zao zafoka kama jini. Mara mshahara duni, maslahi wametuhini. Kazi nayo ya majinuni, kompyuta haina fani. Lakini mbona miili yao imetuna? Mbona wamekaa wananena? Mbona kompyuta yacheza karata? Enyi mlio ndani, msisahau ubaria. Wewe, ninyi, mngejua, mngelikaza na kulegeza misuli, kuvuvisha siku za ari, nyote mngependa kazi, si kutegemea kazi. Kwani ni tatizo kujituma? Eti bila chai mambo hukwama? Tuzinduke kazi tuipe undole, kipaumbele tuchape hadi kilele. Kuvuvisha siku za ari, nyote mngependa kazi, si kutegemea kazi. Kwani ni tatizo kujituma? Eti bila chai mambo hukwama? Tuzinduke kazi tuipe undole, kipaumbele tuchape hadi kilele. Juga tuivalie kuondoa uchole, matone ya jasho yawe chemichemi ya ajira tele. Nacho kipato kinawiri kama mchele, uzembe ni ndwele, tusiupe simile. Toa kichwa kingine mwafaka kwa shairi hili. Na nilikwambia wewe wakati wote ukipata ushairi sasa unajiuliza huo ni ushairi upi, na huo ni ushairi huru. Si unaona mishororo hailingani? Wakati wote ukipata ushairi kwa kutumia penseli pale kando unapaswa kuandika beti ni ngapi. Hata wewe mwenyewe unapaswa kuwa umezinakili beti kwenye kitabu chako cha kuandikia. Wakati mmoja utakuwa na hiki kitabu. Na huwa nasema unakili kwa sababu hauna hati nzuri. Ukiendelea kunakili hati yako itakuwa nzuri. Hujanakili, umeandika tu maswali pekee yake, na hata wengine wameandika majibu pekee naona. Jambo jingine pale kando hujaandika ni ubeti wa kwanza, wa pili, wa tatu, hujaandika hivi, hujaweka nambari. Na nilikwambia wakati wote ukipata ushairi unaweka nambari. Ukiangalia kidato cha kwanza, cha pili wanafanya hivyo. Na usiandike pale kwa kalamu ya samawati pale, usiposi kuandika kwa sababu kitabu hicho ndugu zako watatumia. Toa kichwa mwafaka cha shairi hili. Kingine mwafaka: kazi, uzembe kazini. Na unapaswa kuandika kwa herufi kubwa na upigie mstari. Eleza tabia tano walizonazo watu wanaozungumzia mshairi ambazo zinamuudhi. Wakati wote ukiandika majibu katika ushairi huwa nasisitiza hivi. Jibu ambalo umeandika, unaniandikia ubeti ambao umetoa jibu hapo kando.
Iwapo unasema kwanza ni maringo, si tabia ya kwanza ya watu hawa ni maringo. Unaniandikia pale kando ni ubeti wangapi, unauleta hapo huo mshororo wa huo ubeti unaniandikia pale kando. Ndio unajua ulisoma ushairi mara mbili. Utakuwa sasa unafanya hivyo. Kuna wana maringo, kufanya shughuli za kibinafsi. Kuna mmoja anasikiza mdundo, kuna mwingine ambaye anafuma. Hata ukirudi kwenye ushairi utaona ubeti wa mwisho, si ubeti wa mwisho, ubeti wa pili kutoka ule wa mwisho. Unaona ule ubeti unasema mikongo mbele mbele, unauona huo ubeti? Hapo ndipo kuna hoja. Hata hapo kabla kuna hoja zingine nyingi. Anayumba kwa midundo ya kizazi kipya. Huyu anasikiza muziki kazini. Anafuma mshono. Si unaona anafuma mshono? Huyu anafuma nini? Fulana kazini. Kwa hivyo nimesema kuna maringo, kufanya shughuli za kibinafsi. Hizo ndio shughuli nilikuwa nakupa mfano wa shughuli za kibinafsi. Kuna kupoteza wakati kazini, kudai hongo, wanataka hongo. Ile chai imepele ni wanataka hongo, kutumia vifaa vibaya na kutowajibika kazini, hawajibiki kazini. Kwa hivyo hizo ndio tabia za walizo, wale watu ambao walizonazo pale, wale watu wana kazi pale kazini, hizo ndio tabia wanazo. Swali la ba, ni ushauri gani anaotoa mshairi kuhusu namna ya kuboresha utendaji kazi? Anasema nini? Kwanza atasema tuwajibike, kuwajibika. Haya ya pili kutoka ile ya mwisho na ile haya ya mwisho, kuwajibika. Pili ni kuipa kazi kipaumbele. Kuipa kazi kipaumbele. Kuna kubwaga uvivu, kubwaga uvivu, kujituma, kuacha visingizio vya malalamiko yasiyo na msingi. Unasingizia malalamiko yasiyo na msingi, unalalamika na malalamiko hayo hayana msingi wowote. Kamilisha methali iliyotumiwa katika shairi. Methali hiyo ni usisahau ubaharia kwa kupata unahodha. Usisahau ubaharia kwa kupata unahodha. Si hapo, enyi mlio ndani. Si unaona ubeti wa pili kutoka mwisho? Enyi mlio ndani, msisahau baharia. Hajakamilika, si imedokezwa? Msisahau baharia, usisahau baharia kwa kupata unahodha. Methali hii ina maana gani katika muktadha wa shairi? Yaani hapa unaambiwa usiringe umepata kazi ukasahau yale majukumu yako. Usiringe umepata kazi ukasahau yale majukumu yako. Huenda mwisho ukapoteza ile kazi. Uweze ukapoteza ile ajira. Usisahau, usiringe umepata kazi ukapuuza majukumu yako, huenda ukapoteza ajira. Andika maana nyingine yenye maana sawa na hii: usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi, au mpanda ngazi hushuka. Usione kwenda mbele, kurudi nyuma si kazi, mpanda ngazi hushuka. Pavumapo palilie, si kazi kudamirika. Pavumapo palilie, si kazi kudamirika. Eleza muundo wa shairi. Si nilikwambia muundo unaona nini? Kwa hivyo unazungumzia beti, unazungumzia vipande, nilikwambia hivyo. Unaona nini? Unazungumzia mizani, wapo kuna kimwagizo au kituo. Kwanza halina beti zinazolingana, si ndio? Shairi halina beti zinazolingana. Halina vina vya ndani na vya nje, halina hivyo vina. Kwa sababu huu si ushairi wa arudhi. Kwa hivyo unasema halina vina vya ndani na vya nje. Mizani haijalingana, hakuna mlingano wa mizani.
Mizani haijalingana. Pia kuna mishororo mishata. Mishororo mishata. Mishororo mishata ni ile ambayo haijakamilisha ujumbe, imedokeza tu. Unaangalia ule ujumbe unakamilika katika ubeti ambao unafuata. Au wakati mwingine hata haukamiliki hapo. Si umeona msisahau baharia. Si unaona haijakamilika? Unapeana mfano kama huo na usijijazie pale jibu. Kuna mistari mishata na mistari kifu. Ni ile mishororo sasa. Mishororo kifu huwa imekamilika kimaana. Usiandike sawa, unajua. Ba, hili ni shairi la mkondo wapi? Toa sababu. Ni shairi, sema vue, vue. Iwapo umesema huru ni sawa, unaweza kusema vue, V-U-E. Shairi la vue au la kisasa, la kimapinduzi au huru utapata. Kwa sababu alizingatii haruthi. Yaani alizingatii zile sheria za utunzi wa mashairi. Nne, wafanyikazi wana malalamiko yepi katika shairi hili? Kwanza, wana malalamiko ya mshahara wa chini. Mshahara wao ni wa chini. Maslahi yao hayashughulikiwi, au hata ukisema hawashughulikiwi ni sawa. Maslahi yao hayashughulikiwi. Pia malalamiko mengine ni kazi ni nyingi. Kazi ni nyingi. Vifaa vya kazi havifai. Vifaa vya kazi havifai. Kwa hivyo nasema nini hapa? Wakati wote sasa, si tumesema sasa wakati mwingine ukiandika jibu utakuwa unaandika ule mshororo umetoa jibu. Utakuwa unaweka hapo kando, unaweka kistari kifupi huo mshororo unaweka hapo. Ndio unajua kuwa unasoma ushairi na unafanya nini? Unaelewa. Swali la nne ba, ni nini maoni yako kuhusu malalamiko haya? Unaonaje malalamiko haya? Wewe unaona vipi? Si kila mtu anaona kitu tofauti. Kuna wafanyikazi wengi wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni mabaya zaidi ya haya, si ndio? Na pia wanafanya kazi katika mshahara ambao ni duni na hata hawana vifaa vya kutosha vya kazi. Kwa hivyo hapa inategemewa kuwa mahali mtu yuko anatarajiwa kuzalisha mali pakiwa hivyo hivyo ndio apate zaidi, apate kutengeza sehemu hiyo. Na pia wenye rasilimali wanaishi raha mustarehe, lakini hawa si ni wafanyakazi wanateseka. Kwa hivyo mawazo yetu yanatofautiana. Wenye kuzalisha mali ndio hawa wafanyikazi wanaishi maisha duni, hawana vifaa vya kutosha. Ukiangalia wanapata mshahara duni. Lakini wale ambao wana rasilimali ambao ni viongozi wao, hao wanaishi raha mstarehe. Swali la tano, ni tabia gani nyingine za wafanyikazi wa ofisini zinazokuudhi? Ni gani zinazokuudhi? Kuna wafanyikazi wakali, si ndio? Hospitali ile huwa naenda pale ya kibinafsi level 5, si ndio? Wafanyikazi kuwa wakali au wafanyikazi kuwatusi wateja, wanawatusi wateja bure. Kuna wengine wanatoa matatizo yao nyumbani na kunayaleta sehemu ya kazi, si ndio? Wanatoa matatizo yao nyumbani wanaleta sehemu ya kazi. Kwa mfano nilikuona kule nyumbani wakati tulikuwa tumefunga, nimekuona Machakos, naja hapa nasema Mugo, nilikuona ukifanya nini? Kuleta shida za nyumbani katika sehemu ya kazi, matatizo ya nyumbani kwao wanayaleta kazini. Eleza jinsi tabia hizo zinaweza kurekebishwa. Zinaweza kurekebishwa vipi? Unatoa huduma kwa wateja inavyostahili. Unatoa huduma kwa wateja inavyostahili. Usichanganye mambo ya nyumbani na ya kazini. Usichanganye mambo ya nyumbani na ya kazini.
Eleza maana ya vifungu vya maneno vifuatavyo. Nyuso mithili ya miwele ni nyuso zimenawiri. Nyuso zimenawiri. Mikongo mbele mbele, hapo ndio kuna majivuno, majivuno mengi, yale maringo. Mikongo mbele mbele ni majivuno mengi. Bila chai mambo hukwama, ni bila rushwa huduma hazitolewi. Ukikosa kutoa hongo, huduma hutapewa, hazitolewi. Bila rushwa huduma hazitolewi. Kazi tuipe undole, ni kazi tuifanye kwa juhudi. Kazi tuifanye kwa juhudi. Uzembe ni ndwele, tusiupe simile. Yaani uvivu ni ugonjwa, uvivu ni ugonjwa, tusiuruhusu kazini. Uvivu ni ugonjwa, tusiuruhusu kazini. Uvivu ni ugonjwa, tusiuruhusu kazini.